Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-azim. Mimi nataallaq zaidi katika mambo ya ibadat na yale yaliyofungamana ndani ya ibada. Mambo mengine ya furu'i na shuru'i, Sheikh Maulid anaeleza kwa kina, yanahitaji kuzingatiwa kwayo mambo hayo. Lakini ndani ya mambo hayo pia kuna vitu vinatakikana kuhimizwa na kusisitizwa kufanywa kwake. Moja miongoni mwa mambo hayo ninalokwenda mimi kwa siku ya leo kulisisitiza, ad-dua. Mtume anasema ad-dua mukhul ibada. Kila katika ibada utakayoijua wewe, basi lazima patakuwa pana ubongo wake, na ubongo huo si chengine, ni ibada, ni ibada ya dua. Kwa hiyo imekuwa dua ni ubongo wa ibada zetu zote, kana kwamba vile ibada ya mtu haitafikia kukamilika kwake pasi na uwepo wa dua. Na ndio maana Mungu katika Qur'ani akatuambia, pindi watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie mimi nipo karibu nao, ninajibu dua ya mwenye kuomba pale anapoomba. Alikuja mwenye kuuliza akamwambia, ya Rasulullah, aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Hivi Mola wetu yuko karibu sana na sisi tumnong'oneze tukiwa tunamuomba, au yuko mbali sana na sisi tupige mayowe makelele huko labda atatusikia? Mwenyezi Mungu ndo akamwambia mtume wake, mwambie wakikuuliza waja wangu kunihusu, waambie mimi nipo karibu nao, ninajibu dua ya mwenye kuomba. Kwa katika hali yoyote ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi alikuwa anasema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko kwenye dhana yako mwanadamu na niko pamoja na wewe pale utakaponitaja. Ukinitaja mbele za watu, basi mimi nitakutaja wewe mbele za walio bora zaidi ya hao. Ukinitaja kwenye nafsi yako, na mimi nitakutaja pia. Ukinitaja mbele ya kila mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye atakutaja zaidi. Na ukinijia mimi tamshi, unatembea, Allah anasema ataituka aharwala, mimi nitakujia wewe nikiwa naenda mbio. Ukinijia mimi dhira'an ataituka ba'an, ukinijua kwa dhiraa mimi nitakujia kwa ba'an nzima. Yani Allah yeye yuko pamoja na wewe vyovyote vile ambavyo utajikurubisha kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala la kuomba dua hapa, Sheikh toka jana juzi alikuwa anatuambia katika haji kuna mawqifat takriban 6 hupaswi kuzikosa katika kuomba kwake dua. Safa na Marwa, hizi hutakiwi kukosa kuomba dua. Omba pale dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mujabu da'wa, anasikia dua, lakini hizi usizikose katika sehemu hizi, na akithirisha maombi yako. Safa, Marwa, Arafat, tukisimama katika kisimamo pale, omba dua nyingi sana. Mash'ar al-Haram, tukifika Muzdalifa, omba dua nyingi sana. Katika Jamaratul Ula, Thani, katika sehemu ya kurembea vijiwe, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, omba dua, kwa sababu hizo sehemu zimetajwa na wanachuoni kwamba ni sehemu ambazo mwanadamu au mfanyaji haji au mfanyaji yote yule ambaye atafika katika mawqifati hizo asikose kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema niombeni mimi nitakupeni kile mnachokitaka. Na kila mmoja katika sisi ana hawaij mukhtalifat inda Allah, mambo mengi chungu nzima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuyapeleka. Sasa fa idha da'utumullah faakthiru, mkimuomba Mungu kithirisheni. Usiombe tu hicho hicho ulichokiomba, ya Rabbi nataka hiki, basi kikawa ndio hicho tu. Faakthiru min ad-du'a fa innakum tad'una rabbakum, nyinyi mnamuomba Mola wenu. Na yeye Mungu anapenda wakati mwingine kumsikia yule anayemuomba anakithirisha katika dua. Na ndio maana mmoja alikuwa anasema la tahzan wala tataallam idha arhaqtaka alhumum falarubbama ahabba Allah an yasma sautaka wa anta tad'u. Huenda wakati mwingine Mungu asijibu kile unachomuomba, lakini wewe Mungu anapenda tu sauti yako ukiwa unamuomba, anaipenda sauti hiyo. Sasa na wewe itumie fursa hiyo ukiwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Papo mahala Mwenyezi Mungu anapaona atakwenda kukupatia kile ambacho unachomuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, ya bina Adam, ewe mwanadamu, wahidatun laka wa wahidatun li wa wahidatun baini wa bainaka, una jambo lako moja na mimi nina jambo langu moja, na moja liko baina ya wewe na mimi. Amma allati laka fata'budni la tushriku bi shay'a, linalokuhusu wewe niabudu tu mimi, usinishirikishe na jambo. Wa amma allati li, na lile linalohusu mimi, fama min shay'in au min amalin amiltahu illa waffaituka, huna matendo utafanya ila nitakuwafikisha. Wa amma allati baini wa bainaka, na jambo ambalo linatuhusu sote wawili, faminka dua wa alayya alijaba. Allah anasema wewe niombe, mimi nitakupa. Wewe niombe tu, mimi nitakupa. Sasa sisi tumeingia katika mughafala, hatumuombi Mwenyezi Mungu, bali tunaweka yale maombi yetu katika tamaniyat zetu. Tukiziweka zile au yale maombi yetu katika matamanio tu kwamba Mungu atanipa, Mungu atanipa, kuna wakati Mungu hakupi mpaka umuombe. Mmoja miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Zakaria, alikuwa na hamu, alikuwa na tamaa Mungu ampe mtoto, lakini miaka mingapi ameishi? Miaka 100 hakuwa na mtoto Sayyiduna Zakaria, lakini ana hamu ya kuwa na mtoto. Mpaka siku nyingine anamlea Zakaria Bibi Maryam, wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Ilikuwa Bibi Maryam analelewa na Zakaria katika nyumba yake. Sasa Zakaria alikuwa na tabia ya kuzunguka katika chumba cha Bibi Maryam. Basi akifika siku nyingine anakutana na vyakula min ghairi musimiha, haviko katika msimu wake. Anamuuliza Maryam, anna laki hadha, unatoa wapi hivi? Qalat huwa min indillah, akasema hivi mimi ninatoa kwa Mwenyezi Mungu, yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anamruzuku anayemtaka pasi na hesabu maalum, Allah anampa tu. Zakaria akarudi nyuma ku negotiate. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humpa mtu kitu hata sio muda wake. Kwa hiyo Allah anaweza akanipa mimi mwana hata kama sina tena nguvu, nimeshakuwa mtu mzima sana na nimepoteza uwezo wangu kama nilivyokuwa kijana. Hivi Allah anaweza akanipa mimi mtoto na hali niliyokuwa nayo? Allah akasema vipi? Hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo ndipo Zakaria akaenda akaomba kwa Mwenyezi Mungu. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ewe Allah nipe kutoka kwako kizazi kilichokuwa bora, innaka samiu dua, wewe Mungu unasikia dua, mimi ndo nakuomba wakati huu. Ikatajwa dua yake katika suratu Maryam, dhikru rabbika, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yani yote hii anamuomba Mwenyezi Mungu, tena amekwenda mahala chemba. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya, kaenda peke yake, kaweka upweke baina yake na Mola, anamwambia ya rabbi inni wahana al'azmu minni, mifupa yangu sasa ishakuwa mepesi, kichwa changu kishakuwa kimeota nywele nyeupe chote, hakuna dua nimeomba kwako ile umenipa, lakini kuna kitu mimi hukunipa, ingawa mke wangu tasa na hali yangu ndo kama hivi, nataka mwana atakayenirithi mimi na atarithi kizazi cha Yaaqub. Yuko kwenye msala pale, Allah anasema vipi? Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, tukampeleka malaika yuko kwenye msala anasali. Yusalli fil mihrab anna Allah yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Tumekupa mtoto anaitwa Yahya musaddiqan bikalimat, mwenye kusadikisha maneno kutoka kwa Allah. Hapo hapo Allah katika aya, katika suratu Maryam anaambia vipi Zakaria? Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tumekupa mtoto tayari anaitwa Yahya. Yani Zakaria mpaka kaenda kuomba atakalo kwa Mungu ndipo akapewa. Na alikuwa na hamu ya kuwa na mwana kutokea ameoa labda au kutokea miaka mingi nyuma labda, lakini Mungu asimpe. Sasa kuna vitu Allah hawezi kukupatia wewe mpaka uende kuomba. Sasa ndio maana Mtume akatuambia mkimwomba Allah kithirisheni katika dua, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupaswa kuombwa. Sasa sisi tukienda kuomba vitu vingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unadhani Allah anakasirika kwa kiasi gani? Unadhani Mwenyezi Mungu anachukia kwa kiasi gani?
Hatupaswi kufanya vitendo kama hivi kwa sababu hiyo sio wajibu wetu sisi. Ndio maana Allah anasema wewe niabudu, usinishirikishe, kwa sababu hakuna matendo utayafanya, mimi nitakuwafikisha. Sasa huyu ni Zakaria mtume wa Allah. Mimi na wewe tunahitaji nini? Mtume anasema katika hadithi, ma min muslimin, muislamu yoyote yule, yad'u Allah bid'awatin, atamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua, illa a'tahu Allahu biha ihda min thalathi khisali, kwa dua yake moja ile au kwa dua yake ile atakayoiomba atapewa moja katika mambo matatu. Hapa nataka sote tuelewe. Mtume anatuambia katika hadithi, mtu akiomba dua kuna moja katika mambo matatu lazima atapewa. Mwenyezi Mungu yeye ni mujabu da'wa, anajibu dua, hawezi kudharau dua ya mtu. Kwamba mtu aende kwa Mwenyezi Mungu anamuomba yeye, inna Allaha la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihima khayra fayarudduhuma khaibin. Mungu ni mwingi wa haya kumuona mwanadamu anainua mikono yake kwa ajili ya yeye Allah, alafu Mungu asijibu dua ile. Wallahi atakupa moja miongoni mwa mambo haya matatu. Mtume anasema imma an yuajjila lahu da'watahu, anaweza ile dua yake aliyoomba pale pale akapewa, kaomba akapewa papo hapo. Wako miongoni mwao ni huyu Zakaria, kaomba pale pale Mungu kampa. Na wako baadhi ya watu wakimwomba tu Mwenyezi Mungu fi nafsi saa, basi Mungu anawapa kile wanachokitaka. Sasa miongoni mwa hayo Mungu atakupa hilo, au kama hakukupa hilo, Allah, Mtume Allah anaendelea anasema wa imma an yudakhira lahu ila al-akhirah, au inaweza ikacheleweshwa mpaka siku ya Kiyama. Unaweza usipewe katika dunia hii kile ulichokiomba. Umeomba vingi, lakini Allah asikupe hata kimoja katika hii dunia, akaenda akakukusanyia zile dua zako nyingi ulizoziomba siku ya Kiyama. Na ndiko pale watu watakapofika kwa Mwenyezi Mungu katika kisimamo chake, Allah atawaita watu fulani, atawaambia udkhulul jannata, ingieni peponi. Fayaquluna ya rabbi bima amilna, kwa kipi tulichokifanya? Kipi tulichokifanya? Tulikuwa tunajiona ni watu tulikuwa tumekithirisha madhambi na mema yetu hayakuzidi madhambi yetu. Sasa kwa nini unatupeleka peponi? Allah anawaambia biduaikum, kwa sababu ya dua zenu. Mimi sikuwa mwenye kuzijibu zile dua zote, nilikuwa nazihifadhi. Sasa leo zinakuokoeni dua zenu, nendeni zenu peponi. Sasa watatamani wale ambao kana Allahu yastajib duaahum, alikuwa Mungu mwenye kujibu dua zao. Watatamani lau Mungu asingelikuwa anazijibu dua zao katika hii dunia, angelizihifadhi na siku ya Kiyama wakaingia zao peponi. Sasa mimi namuona mtu wa ajabu mno kuona kwamba mimi nimemuomba Allah sana lakini asinipe. Unajua kwa nini Allah hakukupa? Kupewa hakuna ishara ya kuonyeshwa mapenzi na Mungu, na kunyimwa hakuna ishara kuonyeshwa kwamba weka kuchukia Allah. Huenda kukupa kakuchukia na kukuchukia na kutokukupa kakupenda. Kuna yote, kuna kheri ndani yake. Mtume anatuambia katika hadithi, idha da'awtumullah fala tastajilu, mkimwomba Mungu msiwe mnapupa. Ma zala al-abdu bi khairin ma lam yastajil, kwa sababu mwanadamu hataacha kuendelea kupewa kheri na Mungu ikiwa hana ile pupa ya kile alichokiomba. Na pupa ni kama vipi? Da'autu Allah thumma da'autuhu falam yastajib li, nimemuomba Mungu sana hiki na hiki wala sinijibu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kuna kheri katika kile kipindi cha kuwa hujajibiwa, pale pana kheri Mungu ameziandaa na kupatia wewe tu hizo kheri. Kwa nini unapupa? Na Mungu hajibu dua ya mtu ambaye moyo wake umeghafilika katika namna kama. Mtume anatuambia inna Allaha la yastajib du'a ahadikum ma kana fi qalbihi ghafilun. Kama katika moyo wake kuna ghafla, kuna kughafilika, kajisahau kwamba anaomba kwa Mungu alafu anapeleka lawama kwa Mungu, basi Mungu dua ya mtu huyu hana haja nayo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa mna yakini kwamba mtajibiwa, hata asipozijibu hizo dua zenu, lakini yakini kwamba mtajibiwa, kwa sababu mnamuomba Mungu. Sasa hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, wa imma an yasrifa anhu min su'i mithlaha, anaweza akaepushwa mtu na matatizo, anaweza akaepushwa mtu na maradhi, anaweza akaepushwa mtu na misiba, anaweza akaepushwa mtu na majanga chungu nzima ya kidunia. Pengine mtu hakuomba kuepushwa na maradhi, hakuomba kuondoshwa kwenye misiba, hakuomba, kaomba vitu vingine. Kaomba ya Rabbi, mimi nijalie sahali ya maisha yangu, lakini Mungu asimpe sahali ya maisha, bado ndo anampa dhiki za maisha, lakini kuna kitu kamuondoshea, hakumpa maradhi, bado anaendelea kuhangaika. Lakini kuna mtu kamwomba ya Rabbi, nipe sahali ya maisha, kampa sahali ya maisha, lakini nyuma yake kampa maradhi. Sasa yote unatakiwa kufahamu kweli Mwenyezi Mungu ndo anafanya haya. Naam, huwa Allah, ni yeye Mwenyezi Mungu subhanahu, qadirun ala ma yaf'al, la yu'jizuhu shay.
Muwezo wa kila analolifanya, hashindwi na jambo. Sasa sisi tusikate tamaa, lazima tuombe dua. Na kama hii ardhi ina utukufu mkubwa, na Mtume alikitumia ardhi hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bisairi adiya, na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa nyingi katika dua alizotufunza nazo Mtume, tunazozijua kutokana na wanachuoni walizotufunza na zile unazozifahamu kwa lugha yako. Mwenyezi Mungu yasma'ul aswat, anasikia sauti zote na anaelewa lugha zote. Usilazimu kwamba dua yako iwe ni katika mfumo fulani, labda ukiwa katika sala lazima iende katika lugha moja, lakini nje ya hapo omba dua kwa lugha yako na kwa yale unayoyahitaji. Wewe unajua zaidi na Mungu anajua zaidi kile unachokihitaji, na Mungu atakuchagulia kipi atakupa. Sasa msikilize Mtume msikilize mwanachuoni anasema vipi. Sikiliza kwamba dua inavyobadilisha qadar. Dua ya mtu anapoomba basi huwa inakwenda kubadilisha qadar. Kuna mtu katika sisi hapa kaandikiwa yeye maisha yake aishi kwenye dhiki tu peke yake, aishi kwenye dhiki. Lakini kuna siku kasimama kamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, na kuomba uniondoshee dhiki, matatizo niondoshee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya yeye, anaiinua ile dua, anaiinua dua ile, na wakati ule qadar imeshaandikwa katika Lauhil Mahfudh, kwa sababu sisi qadari zetu Mwenyezi Mungu kaziandika katika Lauhil Mahfudh, na qadari zimeandikwa kabla hata mimi nawe hatukuumbwa. Ndio maana Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumeshayagawa maisha yao katika haya maisha ya dunia, tumeshayagawa. Kwa hiyo Allah anajua mtu fulani ataishi vipi katika dunia hata hakumuumba. Na Mtume anasema inna Allaha kataba maqadira alkhalaiq min qabli an yakhluqa Adam bi 50,000 am. Mwenyezi Mungu ameandika makadirio ya mwanadamu hata huyo Nabii Adam hajaumbwa, baba wa viumbe wote, kwa miaka 50,000. Miaka 50,000 ni umbali gani? Allah anajua kila kitu, habari zako. Sasa kadari ile inabadilishwa na dua tunazoziomba. Mmoja alikuwa anasema, huenda umetoka nyumbani kwako ukasema Allahumma inni tawakkaltu alaika, ewe Allah, mimi ninategemea kwako, ninatoka katika hii nyumba. A'udhu bika an uzilla au uzalla, an udilla au udalla, an udhlima au udhlama, an ujhila au ujhala alayhi. Najikinga na kuteleza, kutelezeshwa, kuwa mjinga, kufanywa mjinga, kuangushwa, kuangusha, yani kitu kama hicho, kudhulumu, kudhulumiwa. Anaomba kwa Mwenyezi Mungu, alafu akatoka naenda zake. Kumbe katika kadari yake alishaandikiwa huyu bwana akifika mahala fulani apate accident. Tena ni matrak mawili ya magari, moja linatoka kulia, jingine linatoka kushoto, yeye awepo katikati ya matraki yale, agongwe afe pale pale. Ndio kadari yake ilivyoandikwa kule katika kitabu. Sasa wakati inateremka huku inakutana na dua, kadari inateremka inakutana na dua. Anasema mwenye kusema mwanachuoni, fayatasaraan, dua na qadar zinaanza kupambana. Fayatasaraan, dua inayopanda na qadari zinazoshuka. Fayatasaraan fayaghlibu dua ala alqadar. Sasa ile dua itashinda kuishinda qadar, na ikisha kuishinda qadar, qadar itasambaratishwa na dua itakwenda. Wewe pale palipoandikwa ajali utashuhudia ajali, lakini humo ndani ya ajali. Lakini mwanadamu atajua wapi haya? Hayajui, kwa sababu amemdharau Mungu na kampa mgongo Mungu. Mtu anaandikiwa huyu leo atalala njaa, lakini anatoka nje anasema Allahumma rzuqni min haythu ma shi't, Mungu niruzuku mimi kwa vyovyote unavyotaka wewe. Natoka sasa hivi sijui hata naenda kutafuta kula wapi. Anakwenda lakini anarudi ana lukmata aishan min at'am, na anawalisha watu wa nyumbani kwake, mpaka anajiuliza vyote vinatokea wapi hivi? Dua ni kila kitu katika maisha yetu sisi. Hatutapata maendeleo, hatutakingika na shaitani ila kwa dhikri, ila kwa dua. Na Mtume anasema lan tanju minashaitani illa bidhikrillah, hamtaepukana na kiumbe dhalim shetani ila kwa dua na kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikome hapa na kutokuendelea tena, lakini wasia na msisitizo, tuzikithirishe dua, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu atasikia kile tunachomuomba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fa fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.